One of the things that is very important is to know yourself and to know how to introduce yourself.
Moja ya kitu cha muhimu sana ni kujifahamu mwenyewe na kujua jinsi ya kujitambulisha.
Because one of the questions which is even being asked in the spirit
Moja ya swali ambalo linaulizwa hata rohoni, wewe ni nani?
is, who are you? You have to know yourself.
Lazima ujifahamu wewe ni nani.
Identity is one of the things that is being asked in the spirit.
Utambulisho ni moja ya vitu vinaulizwa sana rohoni.
That's question even God can be asked.
Hilo swali hata Mungu anaweza kaulizwa.
He appeared to Moses through a tree that is burning with fire.
Alimtokea Musa kutoka kwenye kijiti kinachowaka moto,
And he spoke to Moses and sent him to Pharaoh.
akaongea na Musa, akamtuma kwa Farao.
And the Bible says, Moses asked God, who are you?
Na Biblia inasema Musa akamuuliza Mungu, wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
God said, I am that I am.
Mungu akasema mimi niko ambaye niko.
And still Moses says, that's not enough.
Lakini bado Musa akasema haitoshi, unanituma kwa Farao, nataka nijue utambulisho wako ili nijue namna ya kujitambulisha, kukutambulisha.
You are sending me to Pharaoh. I want to know your identity so that I know how to introduce you. When I go there, should I tell them who's the person that has sent me?
Nikienda kule, je, niwaambie ni nani aliyenituma?
What is his name?
Jina lake ni nani?
God said, tell them, God of your father, God of Abraham and Jacob.
Mungu akasema waambie Mungu wa baba yenu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo.
Still Moses said, no, that's not enough.
Musa akasema haitoshi, natafuta utambulisho.
I am looking for an introduction. The same question that God can be asked, it is the same question that a man of spirit will be asked.
Swali hilo hilo ambalo Mungu anaweza kaulizwa ni swali hilo hilo pia mtu wa rohoni ataulizwa, wewe ni nani?
Who are you? That's very important.
Ni muhimu sana.
Now today I come with an answer.
Sasa leo ninakuja na jibu, na hilo jibu ni kwamba wewe ni ajabu.
And that answer is, you are a wonder. Say, I'm a wonder.
Sema mimi ni ajabu.
I am giving an answer.
Ninatoa jibu, wewe ni ajabu.
You are a wonder. When you know yourself as a wonder, when your ways are of wondrous things, your ways are of miracles, your ways are of supernatural.
Ukijifahamu kama ajabu na njia zako ni njia za maajabu, njia zako ni za miujiza, njia zako ni za kimiujiza.
Now, saying I'm a wonder is not something for excitement, but it is something that wants you to define yourself
Sasa ukisema mimi ni ajabu, sio kitu cha kushangilia, lakini kitu ambacho kinakutaka
in the nature of power.
ujifafanue na kujiweka kwenye namna ya nguvu.
Because it's only a spiritual being that appears as a wonder.
Ni kiumbe tu cha rohoni kinachotokea kama ajabu.
You know, here on earth there are some things we are calling them, they are wondrous things.
Hapa duniani kuna vitu tunaviita ni vitu vya maajabu.
7 wonders of the world.
Maajabu saba ya dunia zimeandikwa kwenye kitabu cha Guinness cha dunia.
They are recorded in the Guinness Book of Records. One of them you may find even the mountain Kilimanjaro.
Utakuta hata mlima Kilimanjaro.
But they will tell you the wonder of it is not just being a mountain.
Lakini watakwambia sio kwamba tu ni mlima.
But they will tell you this mountain had never lost its dew.
Watakwambia huu mlima haujawahi kupoteza pengine barafu.
They will tell you it's never lost this dew.
Haujawahi kupoteza barafu.
Because that's a wonder. They will tell you a wonder of a forest, a wonder of a crater, a wonder of a park.
Kwa sababu hiyo ni ajabu. Ajabu ya msitu, ajabu ya kreta, ajabu ya eneo.
But a believer is a wonder.
Lakini muamini ni ajabu.
Because what makes you a wonder is you being born of the Spirit.
Nini kinakufanya uwe ajabu? Ni wewe kuzaliwa kwa Roho.
Being born of the Spirit.
Wewe kuzaliwa kwa Roho.
And it is the state of spirit that defines you as a wonder.
Na ni hali ya Roho inayokutambulisha kama mtoto kuzaliwa, na afu hiyo hiyo siku mtoto anaongea.
Baby to be born. And from that day, a baby is speaking. A day one baby is speaking.
Wanaona mtoto wa siku moja anaongea, hiyo ni ajabu.
That is a wonder. It takes attention of the people.
Inachukua umakini, usikivu wa watu, kwa sababu inakiuka na asili, inaenda kinyume na asili ya dunia hii.
Now, because it's against the nature. It's against the nature of this world. So if we are born of the Spirit, that means we are against the nature of this world.
Kwa kama tumezaliwa na Roho, manake sisi tuko kinyume na asili ya dunia hii.
Now, the question is, are we appearing as a wonder?
Swali ni kwamba, je, tunatokea kama ajabu?
Where you go, do you appear as a wonder?
Je, unatokea kama ajabu?
Your family members, are they amazed of you?
Je, wanafamilia wenzako wanakushangaa?
The same mother who gave birth of you, is she amazed of you?
Mama aliyekuzaa, je, anakushangaa?
Your father, is he amazed of you?
Baba yako, je, anakushangaa?
Are they looking of you like a normal person?
Je, wanakuangalia kama mtu wa kawaida?
There is a way you have to appear as a child of God till the world will approve that you are a wonder.
Kuna namna unapaswa kutokea kama mtoto wa Mungu mpaka dunia itathibitisha kwamba wewe ni ajabu.
You are not as the nature of this world.
Wewe sio kama asili ya dunia hii.
Because they use ladies like you, they used to see ladies like you doing the same things, but you are doing not like them.
Kwa wanatumia wadada kama, wanaona wadada kama wewe, wanaona wanafanya vitu vile vile, lakini wao hufanyi kama wao.
So they notice you as a wonder. They used to see men like you, young people like you, in days like this.
Wanakutambua kama ajabu. Wanaona wanaume kama wewe, vijana kama wewe, kwenye siku kama hizi wanawaona Krismasi, wanafanya vitu vya kawaida, wanazini, lakini wanakuta kijana hapa ananena kwa lugha na vitu vinatokea.
They used to see them in Christmas. They are doing normal things. They are sleeping around. But here they find a young man. He's speaking in tongues and things are happening. Here they find a young girl.
Wanaona binti mdogo anaomba katika roho na vitu vinabadilika.
He's praying in the spirit till things are changing. They will be amazed of you because you are a wonder.
Watakushangaa kwa sababu wewe ni ajabu.
The Bible says Jesus Christ was in the boat with his disciples.
Biblia inasema Yesu Kristo alikuwa kwenye mtumbwi na wanafunzi wake
With the disciples. And there was a wind in the sea.
na kulikuwa na upepo kwenye bahari, na Biblia inasema walishangaa, wakalia,
And the Bible says they marveled and cried and they woke Jesus.
and tell him, Lord, see how we are about to die now.
Wakamwamsha Yesu, wakamwambia Bwana, ona tunaangamia, tusaidie.
Help us. The Bible says, Jesus, he commanded the wind and the sea, and they were still in calmness.
Biblia inasema Yesu Kristo akaamuru upepo na bahari na vikanyamaza kimya.
And he turned unto them and told them, where is your faith?
Akawageukia akawaambia, imani yenu iko wapi?
Because men of faith are wonder.
Sababu watu wa imani ni ajabu, watafanya vitu kinyume na asili.
They can do things against the nature. The Bible says they were marveled.
Biblia inasema wakashangaa, wakashangaa, wakasema,
They were astonished. And they said, what a manner of man is this?
ni mtu wa namna gani huyu?
Woo! So Jesus outside was a normal man.
Kwa hiyo Yesu nje alikuwa mtu wa kawaida, alipodhihirisha ule uungu ulioko ndani yake, walishangaa, huyu ni mtu wa namna gani?
But when he manifested the supernatural part of him, they wondered, what a man of man is this? It has to reach a place where people, they look at you.
Itafikia wakati watu wakikuangalia wewe ni mtu wa kawaida, una macho kama wao, una pua kama wao, una mdomo kama wao, lakini vitu unavyovifanya sio vya kawaida.
You are just a normal man. You have eyes like them. You have nose like them. You have mouth like them. But the things that you do, they are not of the same people. They will say, surely this girl, this woman, this man is a wonder.
Watasema kweli, huyu binti, huyu mwanamke, huyu mtu ni ajabu.
You are a wonder.
Wewe ni ajabu.
The spiritual world is asking of you, who are you?
Ulimwengu wa roho unakuuliza wewe, wewe ni nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
These are people who walked with Jesus.
Hao ni watu walitembea na Yesu, ndio waliona maajabu, waliona miujiza akikemea pepo, lakini kwao ilikuwa kitu cha kawaida kwa sababu katika roho.
Yes, they saw miracles. They saw him casting out demons. But to them, that was the normal thing, because you are dealing with the spirit. But this one of coming the wind and the sea, which is the nature, that is a wonder.
Lakini ya kukemea upepo na bahari na kitu cha asili ni ajabu, ni kiwango cha kuongea na bahari na upepo na vikamtii.
That's dimension of speaking to the sea and the wind, and they obeyed. That means for you being a wonder, it's not enough to operate on the things that only spirit respond.
Inamaanisha wewe kuwa ajabu sio, haitoshi kufanya kazi kwenye vitu ambavyo hata roho tu ndio vinaitikia.
You have to operate to the dimensions where even physical things, even things of this world, they will respond.
Lazima ufanye kazi kwenye viwango ambavyo hata vitu vya kimwili, hata vitu vya dunia hii vinaitikia.
It's a normal thing to cast out a demon.
Ni jambo la kawaida kukemea pepo.
To some people, they say it's normal.
Kwa baadhi ya watu wanaona ni kawaida, lakini kuna kiwango kingine.
But there is another dimension where you can heal a broken bone and it can be fixed without a medical help.
Unaponya mfupa unaunga mfupa uliovunjika bila msaada wa madaktari.
And we are not against medical help, but that is a wonder.
Hatupingi madaktari, lakini hiyo ni ajabu.
A man who can speak to the nature and the nature can respond.
Unaongea na asili na asili nyingine, unaenda kuona umgeuko kutoka kwenye mtu wa kawaida kuwa mtu wa ajabu.
So you are going to experience a transformation from a normal person to be a wonder. In the name of Jesus, you are going to change.
Kwa jina la Yesu utageuzwa.
If you believe, say amen.
Kama unaamini sema amen.
And speak in tongues.
Nina nena kwa lugha, hilo ni badiliko litatokea.
That is a change. It's going to happen. You no longer be a normal person.
Hautakuwa mtu wa kawaida.
Yes, in the spiritual world, they used to torture you with diseases, with demonic oppression, with afflictions.
Ndio katika ulimwengu wa kawaida walikuwa wakikutesa na mapepo na magonjwa, lakini sio fungu lako tena.
But it is no longer your portion, because now you are not a normal man.
Sasa wewe sio mtu wa kawaida, wewe ni ajabu.
You are a wonder. Say, I'm a wonder.
Sema mimi ni ajabu, mimi ni ajabu.
Say, I am a wonder. Hallelujah. Let me show you something.
Haleluya. Ngoja nikuonyeshe kitu.
Jesus said in the book of John, what is born of spirit is spirit, and what is born of flesh is flesh.
Yesu alisema kitabu roho, kilichozaliwa kwa roho ni roho, na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
And Jesus said, the man who is born of the spirit is like a wind.
Na Yesu akasema mtu aliyezaliwa kwa roho ni kama upepo, hauwezi kujua unapotoka ni unapoenda.
You cannot predict where it comes from when it blows. Why can't you define it?
Kwa nini huwezi kutambua?
Because it's a wonder.
Kwa sababu ni ajabu.
A wonder is undefined.
Ajabu haielezeki.
A wonder cannot be understood.
Ajabu haielezeki.
A wonder is a wonder.
Ajabu ni ajabu.
When they look at it, they are wondering.
Wakiangalia wanashangaa.
They can claim you the way you appear, the way you speak, the way you preach.
Wanaweza kukariri jinsi unavyotokea, unavyoongea, unavyohubiri.
But because you're a man of spirit, you can change.
Lakini kwa sababu ni mtu wa rohoni, unaweza kubadilika.
Because you are a wonder.
Kwa sababu ni ajabu.
You are a man of power.
Wewe ni mtu wa nguvu.
You are a man of supernatural.
Wewe ni mtu wa miujiza.
You do what the Spirit directs you to do.
Unafanya kile roho anakuongoza.
No one can predict your direction.
Hakuna mtu anaweza akafafanua.
That's why witches may think they have killed you.
Ndio wachawi wanaweza kufikiri wamekuua.
They may think they have killed you in that night where they try to do their rituals against you.
Wanaweza kufikiri wamekuua usiku huo. Wanajaribu kufanya uchawi wao.
And they will wonder in the morning, they hear you praying.
Wanashangaa asubuhi wanakusikia unaomba.
They thought they killed you, but you are still alive because you are a wonder.
Walifikiri wamekuua, lakini kumbe uko hai. Kwa sababu ni ajabu.
This is what happened to Jesus.
Ni kilichotokea kwa Yesu.
The devil thought he has won the battle because they have killed Jesus.
Shetani alifikiri ameshinda vita kwa sababu amemuua Yesu.
And it was darkness at that time.
Alafu kulikuwa na giza hapo siku ya kwanza, kimya mjini, kimya kila mahali, wanafunzi wametawanyika siku ya pili na siku ya tatu wakaandaa, walijua ni siku ya aibu.
The first day, silence in the city, silence everywhere. Disciples were scattered. The second day, and the third day, they prepared a shame. They knew that's the day of shame. So those women went on the grave so that they put oil and ornament to Jesus.
Kwa hiyo wale wanawake walienda kaburini ili wampake manukato kwa Yesu.
And the Bible says they saw an empty tomb.
Na Biblia inasema wakaona kaburi liko wazi na malaika yuko pembeni anawaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katikati ya wafu?
An angel was beside and telling them, why are you looking for a living one from the dead? That's a hard question, because to them they knew that Jesus is dead.
Ni swali gumu. Walijua Yesu amekufa, lakini malaika anawaambia unamtafuta aliye hai.
And yet an angel is telling them, you are looking for a living man. This is what is happening to our lives.
Ndio kinachotokea Kwenye maisha yetu.
They may think that they will find us in a dead land, not knowing we are the living one.
Wanaweza kafikiri watatukuta kwenye mahali hawajui kwamba tuko hai.
On the third day, Jesus came back to life.
Yesu akafufuka, na hiyo ni ajabu.
And that is the wonder. Christ in us, the hope of glory.
Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu.
He thought he won the battle, but Jesus showed that we are the victor.
Walifikiri wameshinda, kumbe sisi ni zaidi ya washindi.
We are more than conquerors. Why? Because he's a man of spirits.
Kwa nini? Kwa sababu ni mtu wa rohoni, anachosema kinatokea.
What he says come to pass. And he also said that we are born of the Spirit.
Akasema tumezaliwa kwa Roho, tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika ambayo ni neno la Mungu.
We are born of an incorruptible seed, which is the word of God. Whenever we appear, wherever we appear, we appear as a wonder.
Popote tunapotokea, popote tunapotokea, tunatokea kama ajabu.
Everyone will be amazed of us.
Kila mtu anatushangaa.
If you believe, say, I'm a wonder.
Kama unaamini sema ni mimi.
That understanding
Huo ufahamu, huo ufahamu unaruhusu roho yako iitikie kwenye huo ufahamu, kwenye hayo maarifa na ufunuo, jinsi unavyoishi, hata unavyotembea.
allows your spirit to respond to that knowledge, to that revelation, even the way you live, even the way you walk. Because the Bible says, as the man think in his heart, so he is.
Sababu Biblia inasema awazavyo mtu nafsini mwako ndivyo alivyo.
As the man think in his heart, so he is.
Awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
If you think you are a normal man, you live like a normal man.
Kama unafikiri wewe ni mtu wa kawaida, utaishi kama mtu wa kawaida, utazini kama wengine, utakufa kama wengine.
You will fornicate like others. You will die like others. But if you know that you are not a normal man, even the place of mistake, you will not agree them as your portion, because you know yourself.
Lakini ukijua wewe sio mtu wa kawaida, hata mahali pa kukosea hautakubaliana nao kwamba ni fungu lako, kwa sababu unajijua mwenyewe.
The Bible shows us a story of a prodigal son.
Biblia inatuonyesha hadithi ya mwana mpotevu.
He left his household from his father, his father's household, and he went far to another city.
Aliacha nyumba yake, alitoka nyumbani kwa baba yake akaenda mbali.
And when he became bankrupt, the Bible says he had a sense in his heart.
Alipofilisika, Biblia inasema alikuwa na hisia kwenye moyo wake, akawa na haya mawazo, akasema nitarudi kwa baba yangu, nitarudi kwa baba yangu, maana hapa sio nyumbani kwangu.
And he had these thoughts. He said, I will go back to my father. I will go back to my father, because here is not where I belong. That mindset, you need to have it.
Huo ufahamu unapaswa kuwa nao.
If you are not born again, tonight is your night.
Kama hujaokoka, leo ni siku yako, lazima umpokee Yesu.
You have to receive Jesus. You have nothing to lose, because it's your time to enter in the land of wonders people.
Hauna cha kupoteza, kwa sababu ni muda wako wa kuingia kwenye ardhi ya watu wa maajabu.
And you are not just a wonders person, you are a wonder itself.
Wewe ni ajabu,
Where the spiritual world and the physical world will be amazed of you.
mahali ambapo ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili utakushangaa wewe.
This is what is happening.
Ndicho kinachotokea.
The Bible says in the book of 2 Corinthians chapter 3 from verse 17 to 18 that the Lord is the Spirit, and where the Spirit of God is, there is where there is liberty.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 8 na 18, Mungu ni roho, na alipo roho wa Bwana hapo ndipo kuna uhuru.
With unveiled faces, beholding ourselves
Kwa sura zilizofunuliwa, tukijitazama wenyewe katika neno la Mungu, tunageuzwa kutoka utukufu hata utukufu, na tunachukua sura na mfano wa Kristo.
in the Word of God, we are transformed from glory to glory, and we are taking the image, the likeness of Christ. Here in the world, you are from a certain region, you are from a certain country, you are being born, you know your parents.
Sasa kwenye dunia hii unatokea mkoa fulani, unatokea nchi fulani, unajua wazazi wako ni watu wa kawaida, lakini hii ndio ajabu.
They are normal men. And this is the wonder that when you receive Jesus and you behold yourself to the revelation of his word, you are no longer look like your father.
Unampokea Yesu na ukaangalia ufunuo wa neno lake, hautaonekana kama baba yako, hauonekani tena kama mama yako.
You are no longer look like your mother. I am not talking of outside. I am talking of inside.
Sisemei nje, nasemea ndani.
You are carrying the image and the likeness of God.
Unabeba sura na mfano wa Mungu, sura na mfano wa Yesu, na hiyo inaonyesha wewe ni ajabu, sababu uliwahi kuwa mtu wa mwilini, lakini sasa wewe ni mtu wa rohoni, na hakuna kitakachokubadilisha, kwa sababu
The image and the likeness of Jesus. And that shows you are a wonder. Because you were once a person of the flesh, and now you are a man of the spirit. And nothing can change that. Because it is from the authority of